Kuna watu wamesafiri na Yanga kwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuipa support mashabiki ambao serikali imeplay part yake kupitia Wizara ya Michezo. Maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni kuhusiana na ni kwa nini serikali isafirishe tu watu wa Yanga iwache watu wa Simba. Unazungumza nini kwenye hili?
Kwanza mimi ngoja nicheke, sababu ndio maana ninasema uongozi wetu sisi haujitambui. Ndugu zangu wana Simba, kama kuna mtu alikuwa halijui hili swala, mimi naomba nielezee ukweli. Yanga kabla ya mechi ya Mamelodi, uongozi uliweka mitandaoni kwamba mshabiki wa Yanga ambaye anahitaji kwenda kuiona game ya Mamelodi na Yanga South Africa, nauli ilikuwa ni 600,000. Kila kitu kipo ndani yake. Wewe utoe hela yako, lakini kuna kila kitu unatengenezewa. Hilo swala kila mtu alikuwa anafahamu. Yanga badala ya kufanya vile wakaomba msaada serikalini. Yaani kipindi kile wametoa lile tangazo, lakini wakaomba msaada serikalini, kuwaomba kwamba katika hii safari tunaomba msaada wenu kama serikali. Ile barua ilifika mapema kabla ya gemu ya Mamelodi. Sijui unanielewa? Sasa Simba walipoona siku ile management ya Yanga imeita waandishi wa habari, wakashuhudia lile tukio kwamba naibu waziri yupo anawapa mkono wa kwaheri mashabiki. Wao wakashtuka, kumbe hao watu wako serious na hili swala. Ndio uongozi ukatoa barua. Sasa geography ikoje South Africa na Misri? Geography sisi Simba haitulu, yani inatubana kwa sababu ile ni swala linatakiwa mapema. Ile ni wizara. Ile sio kama unaenda kwa mantilie niekee ugali unapewa dakika hiyo hiyo. Ni swala la kuomba, linaenda kufanyiwa kazi. Baada ya muda mnapewa majibu. Kwa hiyo mimi niongee tu mbele ya media hii kwamba uongozi wangu wa Simba una matatizo, na matatizo tunayoongea ndio haya yanayojitokeza. Hizi zote ni taasisi. Kama zote ni taasisi, iweje Yanga wawe wa kwanza kuomba na nyinyi mshindwe? Sababu sisi hatuna desturi hizo, sisi hatuna. Kwani hatujawahi kucheza na Vipers hapo Uganda? Hatujawahi kucheza na Orlando South Africa? Hatujacheza na Kaizer Chiefs? Je, uongozi ulishawahi kuomba vitu kama hivi kwamba tunaomba? Wenzetu walienda Rwanda, waliomba wakapelekwa mashabiki wao. Sisi hatuna hizo desturi. Kwa hiyo wanataka muhemko tu. Huu ni wivu. Huu ni wivu. Lazima tubadilike. Simba Day mama alikuja. Yanga walishamuomba, alishawahi kwenda kwenye tamasha lao. Kwa nini Yanga walalamiki? Kwa hiyo ni vitu natakiwa sasa hivi uongozi ubadilike. Sisi ni taasisi kubwa. Kama tunahitaji kuwa pamoja na mashabiki. Hii sasa ndio inaonekana kabisa. Uongozi wa Yanga upo pamoja na mashabiki. Uongozi wa Simba sisi umetutenga mashabiki, kwa sababu mpaka mtu ustulie usingizini unakurupuka ni kama vile ujielewi. Shinaelewa? Alafu mtu anakuja kuongea waliopelekwa South Africa ni machawa. Wewe Mohamed Ally, wewe ndio chawa wa kwanza, kwa sababu kuna watu wanakuzunguka, wewe ndio chawa. Kuna watu kama mashabiki wa Simba waliojaa pale wengi ni machawa, kwa sababu tunachoongea kwamba uongozi wangu mimi wa Simba baadhi ya watu hawajielewi, mambo yake ni haya. Ile ni taasisi, lazima mnaposimama mjue kuna watu nyuma wanamisimamia na wanamiangalia. Simba tumekwenda Uganda, serikali ipo, mlishai kufanya hizo prosesi za mashabiki kwenda Uganda? Hakuna. Tulishai kwenda Uganda tukacheza pale tukawasha moto pale. Tumecheza na Kaizer Chiefs tukala goli 4 pale. Mlishawahi kufanya haya anayofanya Yanga? Au mnafanya tu kwa kukurupuka kwa sababu mnatembelea nyota za Yanga? Acheni habari hizi bwana. Fanyeni vitu ili dunia ije waone. Haya mambo Yanga wameanza mwanzo. Yanga wameanza kuonekana tu zaidi ya miaka miwili hapa. Mwaka jana wamecheza shirikisho na mwaka huu. Sisi tuna miaka mingapi? Tuna miaka mitano mfululizo tunacheza mashindano. Kuna siku hata siku moja uongozi wa Simba ulisema kwamba kwenda kutoa barua kwa serikali? Hakuna. Miaka minne Simba iko on fire. Hatujawahi kuambiwa kwamba mashabiki tunaomba serikalini twende mkatusapoti. Uganda tu hapo hata kwa miguu watu wanakwenda. Lakini hicho kitu hakuna. Iweje leo tena Misri? Hebu kwani mnatia aibu. Namna hii mnaibrand Yanga kwa sababu hata hamjui mnaibrand Yanga. Mnaonekana viongozi pua, hamjitambui kwa sababu mnachokifanya sicho.
Bana, tumalizie tuhamie kwa Simba, timu yako ina mchezo wa marejeano pale Cairo, Misri dhidi ya Ahly Club of the Century siku ya Ijumaa saa 5 kamili usiku. Kuna possibility ya Simba kwenda hatua ya nusu finali?
Of course ndio maana nakwambia huu ni mpira, lazima mimi niuheshimu. Kwenye mpira chochote kinawezekana. Simba wameruhusu goli moja, lakini Waarabu nao wanaweza wakafanya mistake kama ile Inonga aliyoifanya pale. Wakaconcede no goli. Kwa hiyo mpira huwezi kuongelea maneno mpaka ukamaliza. Chochote kwenye mpira kinatokea. Wao walitufunga na sisi tunaweza kuwafunga, japo lazima tuwaheshimu.
National ni timu kubwa, inatisha katika bara la Afrika. Ina uwekezaji mkubwa, ina wachezaji quality ambao wanaweza kukuhukumu mchezaji mmoja mmoja. Yaani ukisema mchezaji mmoja mmoja wa National, hata siku moja ni ardhi na mbingu kwa Simba Sports Club. Lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Kwa hiyo mimi bado Simba nawapa nafasi. Ila kikubwa tu vitu vitatu: wachezaji wajitoe kwa asilimia kubwa, management watoe maelekezo ambayo unajua kabisa wachezaji wataenda kuyashika, uongozi usimamie yale mahitaji muhimu kwenye benchi zima pamoja na wachezaji. Hayo yote yakiwa pamoja, mimi naamini chochote kinawezekana.
Kwani game ya kwanza mlikuwa wapi unadhani?
Game ya kwanza Simba walikuwa hawana heshima. Simba walikuwa hawana heshima na wale Waarabu. Kitu kikubwa wao wanachopata sifa ni Simba ku dominate game. Simba alikuwa na asilimia kubwa. Mwarabu akipata anachokitaka anakuachia wacheze mpira, anaziba njia. Ndio alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi quality ndio imekwenda kutuhukumu. Wale wana quality kubwa sana. Sisi tumeprocess mpira sana. Process, yani position haimbebi mtu. Kinachombeba mtu ni matokeo. Mwisho wa siku tumeruhusu goli kwa sababu ya quality ndio imeamua game Benjamin Mkapa. Quality yetu sisi ni ndogo sana ukikompare na National. Lakini Simba lazima ni waheshimu. Ni klabu kubwa na wachezaji wazuri, ila kuna makosa madogo madogo tu hasa kwenye engo ya usajili. Na engo ya usajili tu.
Kiaje?
Kiaje? Nitakujibu. Kwa sababu klabu kubwa kama Simba Sports Club tuna mastreka zaidi ya ngapi? Wawili, tena wakubwa. Lakini ni kwa nini Benchika hajaondoka nao kwenye mechi kubwa kama ile? Akategemea watu ambao sio namba 9 asilia. Ni kwa nini? Inavyoonekana ni kwamba Benchika hana imani na wale watu. Kwa hiyo usajili ule Benchika hahusikani nao. Kwa lazima mimi na wewe mwana Simba tujifikirishe mara mbili mbili.
Usajili wa Jobe na Fred.
Good. Hajacheza. Jobe ameingia dakika 83, kacheza dakika 7. Top striker huyo. Amekuja na namba zake zinamruhusu. Tunaambiwa kwamba alikuwa striker mzuri. Amemfunga nani? Tumemsajili tu. CV yake ikoje? Wewe unaambiwa mchezaji ana goli 20. Amefungaje hizo goli? Amekaa hizo goli 20 amezifunga kwenye penati. Penati yeye anakuja funga. Sio papatu papatu inatakiwa wewe uje kwenye ligi kama hii. Ligi ya Uingereza ni ligi ambazo ziko tough. Kweli unajua huyu ni striker, anawatoka mabeki na anafanya save zake kawaida na kwenda na score. Sasa mchezaji umeambiwa na goli 20, alitufungaje hizo goli? Goli hizo unaziangalia kwenye YouTube. Lazima tukae tujitathmini. Uongozi katika swala la usajili umefeli. It's okay, wale ni binadamu. Tunakwenda sasa hivi, hii ligi inakwenda kuisha. NBC ya dirisha kuja ajaribu kutufunga midomo sisi ambao tunapiga kelele. Sisi tunahitaji kufungwa midomo kwa vitendo. Sisi unapofanya vizuri, hasa kama mimi, ukifanya vizuri mimi nakusifia. Alikuja mchezaji hapa anaitwa Sawadogo, nilipiga kelele sana, wewe mwenyewe ukiwa shahidi. Aliachwa, hana msaada. Tena yule ndo alikula hela ya Simba sana. Karibuni milioni 600 kuvunja mkataba Simba alivunja. Unamsajili mchezaji wa nini? Simba bado iko Uturuki. Walimsajili mtu mmoja anaitwa Gleason. Ikawa yeye kumbe ya Mungu acha nicheke. Ikawa yeye daraja lake alimruhusu kuja Tanzania. Watu wakafukia kule kule mashimo. Wakaenda kumsajili huyu mwanaume. Ayubu amelipa. Mchezaji anayefanya vizuri kwa nini usimsifie? Mchezaji anayefanya vizuri lazima umsifie. Lakini Simba hahitaji mtu wa majaribio. Simba ni klabu kubwa. Au majaribio wanafanya timu ndogo. Mchezaji anatakiwa aje akliki.
Pengine unaona ilifanyika makosa kumwacha Baleke na kuingiza wawili, Baleke na Phiri.
No discussion. Huwezi kusema unaenda kumwacha Baleke, huwezi kusema unakwenda kumwacha Phil, unaenda kumleta Jobe, unaenda kumleta Freddy. Freddy inachekesha lakini ndio ilivyo. Haya ndio halisia maisha yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku Phil anatolewa kwa mkopo pa Dynamo. Unamtoa kwa mkopo, ina maana Simba alikuwa achezi? Simba alikuwa achezi? Alikuwa anacheza. Ni mikataba ambayo wanaingia ya ovyo. Simba wanaingia mikataba ya ovyo na wachezaji, inakwenda kuwabana. Mchezaji akitoa assist, mchezaji akifunga goli, kuna mikataba ambayo anaingia.
Kwamba anapata shot au
Anapata chochote. Ilikuwa Phil akitoa assist, Phil akifunga goli, Phil alikuwa anapewa milioni 1.
kila assist na goal.
Yep. Sasa hivi vitu vinafanyika, watu tunaamua kuongea ukweli. Mwenye kunielewa mimi naitaka Simba, mimi naipenda Simba. Kwa hiyo kuna mabaya mimi nitayaongea, mimi sio chawa.
Mabaya yanayofanyika nitayaongea, wakifanya mazuri mimi nitasifia. Ile Simba sio ya Mangungu, ile Simba sio ya Tena Again, ile Simba ni ya kwetu. Kwa hiyo kama pale wamekaa wanafanya vitu vya hovyo, sisi lazima tuseme. Sio mimi naongea, huyo Mwina Kaduguda anayejua Simba anakaa kwenye media anaongea. Kuna mambo yanaumiza ndani ya Simba.
Sema wewe.
Kwa wanaokufa, wanaoumia ni mashabiki. Pale wanaona kama pale wameshafika peponi. Hapana, kuna watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Kuna watu wanateseka ni vilema mpaka leo hii kwa sababu ya Simba na Yanga. Hivi ni vilabu vikubwa vimebeba mioyo ya watu. Wewe ukiona umeshindwa kuitengeneza Simba ikae kwenye level, pisha. Tumeona huyu scouting wetu anakaa kwenye media anaongea kweli, mimi mnaona kama siwezi kufanya scouting sahihi. Pesa hakuna. Sasa yule anaongea hivyo, mimi kwa nini siongee?
Sema pesa hamna.
Pesa hakuna.
Lakini Simba inatajwa kuwa ni klabu ambayo ina uwezo, nani bilionea, anaye mwekezaji wenu ni bilionea barani Afrika.
Of course ndio maana anasema kuna vitu Simba haviendi. Mo anaipenda sana Simba. Mo anaweka pesa zake nyingi pale. Kuna watu hawaendani na mfumo wa Mo. Kwa kama unataka kumkomoa, ndio maana nasema kama unajisikia hapa kufai hapo Simba, si utoke? We toka. Hiyo Simba watu wengi wanahitaji hapo kukaa, kuna watu wengi wanahitaji. Sijui ndio blaza. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima uongozi ujaribu kukaa uangalie hiki kitu tunachokifanya kinaendana na uwezo wangu. Yaani ingelikuwa kama Simba ikitoka robo finali kwenda ikitolewa kesho, kama itatolewa, yani ingekuwa ni vizuri sana viongozi ambao ni waredi wangejiuzuru tu.
Yaani Simba ikitoa robo finali viongozi wajiuzuru msimu huu.
Ya zaidi ya miaka mitano.
Nini?
Zaidi ya miaka mitano viongozi wapo tu wana struggle, tunashindwa kucodify. Kilio kikubwa ni quality ya wachezaji. Mnashindwa kuleta wachezaji wazuri, mnaleta wachezaji uji uji. Sasa haya mambo ndio yanatenda kutukwamisha sisi, kwa sababu tunakwenda, wewe unataka kucheza na National, unataka kucheza na Mamelodi, quality yako ni ndogo. Alafu wewe unajiita klabu kubwa. Klabu kubwa eti level yetu sisi ni National. Haya National huyo hapa. Watu walikuwa wanashangilia draw. Watu walikuwa wanashangilia draw. Una timu ya compete wewe na National.
Lakini na General Benchika pengine anaweza labda akawasaidia kubadilisha timu mkawa na timu bora zaidi, mumpe muda, lakini pia viongozi wape muda kwa sababu wanasema jasiri akimbii vita, anaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Benchika ni kocha mzuri sana. Na mbinu zake zilifanya USM Alger wakachukua Super Cup mbele ya National hawa hawa. National USM Alger walichukua kombe la shirikisho baada ya kuwafunga Yanga. Ni quality ya wachezaji. Benchika yule pale sasa hivi ubora wake yule pale ule, ukimpa pamba ya Mwanza unamshusha hadhi yake.
Yaani una maana gani?
Hana vitendea kazi Simba. Hana wachezaji. Na yeye mwenyewe kaishakiri. Si unakumbuka? Aishakiri kwamba mimi wachezaji wananihukumu. Wachezaji wanamhukumu katika utendaji wake wa kazi. Kikubwa Benchika apate material, afanye kazi.
Benchika apate material.
Afanye kazi.
Ubingwa wa ligi vipi msimu huu?
Hamna ubingwa. Mimi naweza nikasema Simba ubingwa hakuna. Mimi lakini mtu asinihukumu. Mimi naongea mimi kama mimi, yao ni mawazo yangu, naomba watu waniheshimu. Sababu tukitoka kule Misri iwe tumequalify nusu finali tumetolewa, lazima twende Liti. Tunacheza Liti. Tukishatoka kule tunacheza na Yefu. Tukicheza na Yefu nafikiri game gani?
Mkitoka klabu bingwa mna mechi ya FA dhidi ya Mashujaa.
FA. Mashujaa tunakuja kucheza Liti, afu mechi ya Yanga inakuja kesho kutwa. Kwa hiyo Simba ana mechi ngumu sana na inatakiwa Simba asipoteze hata mechi moja. Huku tukiwa tunamwombea Yanga aharibu. Kwa hiyo mwisho wa siku bado mimi kusema kweli binafsi, mimi kuhusu swala la ubingwa nimelisahau.
Hivi hebu naomba niulize swali. Engineer Hersi kwani anafanikiwa wapi? Kwa sababu yeye ni mgeni kwenye football ya Tanzania, lakini ameonekana kufanikiwa na Yanga yake hii kwa misimu kadhaa. Yeye anafanikiwa wapi na ambao viongozi wa Simba ambao wapo kwa muda mrefu kwenye soka, kina Mangungu, kina Try Again, ni watu wa muda mrefu wazoefu kuliko yeye. Unadhani anafanikiwa wapi?
Engineer Hersi Said ni msikivu sana. Engineer ni msikivu. Mimi hapa nimeshawahi kukutana na engineer na nikaongea naye. Nilimsifia vya kumsifia. Sijui unaelewa brother. Anamsikia kila mtu. Anamsikiliza kila mtu, na huo ndo mfumo wa binadamu. Yule bwana Kipindi anaanza kuingia pale madarakani Yanga, viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba wote tulikuwa tunaisema Dar es Salaam Young Africans, wale hawawezi kucheza michezo ya kimataifa. Sijui unanielewa? Hawawezi Yanga kucheza mashindano ya kimataifa. Yale ni mawe ambayo tuliwatupia Yanga. Tuliwatupia kwa asilimia kubwa, lakini yale mawe uongozi wa Yanga waliyaokota, wakajenga msingi. Sasa hivi angalia kitu gani kinacholipa. Uwekezaji, management, mashabiki wapo organize kwenye kutengeneza timu. Huwezi kuwaona Yanga wanapenda na timu yao sehemu yoyote, mashabiki wapo mgongoni. Hiki ni kitu ambacho kakitengeneza na anakaa na mashabiki kama hivi tunavyokaa mimi na wewe unaponioji. Kuna tatizo gani? Kuna kitu gani mmekiona? Kuna kitu shabiki anaweza akakiona uongozi hajakiona, anatoa siri.
Anawaambia.
Hiyo ndio kitu kinachotakiwa. Ina maana ya teamwork ni baina ya wachezaji, uongozi pamoja na mashabiki. Shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo lazima wote wawe pamoja. Engineer mimi namsifu sehemu moja tu hiyo. Yupo fair sana kusikiliza kila mtu. Kila mtu anasamani kwa anaipoteza timu. Wewe sasa wewe unafikiri mtu shabiki unaenda kwenye media unaongea vitu kama vile kwamba alitotaka tukamshtaki waziri. Wewe una kiburi gani?
Ah bwana, lakini wanasema wana haki ya kuongea.
Sawa, una haki ya kuongea, unaongea wewe kama nani? So alimpigia waziri simu, waziri akamwambia stop, sitaki kuongea na wewe, nataka niongee na uongozi. Kila kitu kina protocol yake, brother.
Walimpigia mpaka waziri simu.
Msigwa, katibu mkuu Msigwa akapigiwa simu na mashabiki. Wewe shabiki unampigia Msigwa simu wewe kama nani? Akamwambia mimi nahitaji kuongea na uongozi wako, hela bado sijatoa. Hii hela ikienda inaenda moja kwa moja kwenye uongozi. Kwa hiyo ni lazima kila kitu kifanywe, tuangalie kwanza ulipojikwaa, ndo angalie ulipo, usiangalie ulipoangukia, angalia sababu iliyokufanya wewe. Hatuna sisi taratibu za kusafirishwa mashabiki.
Watu wanasema kama hii ya kutokupelekewa mashabiki mnataka kuitumia kama gia, pengine hata mkifeli mseme bana si hatujaliwi kwenye nchi.
Ndio maana hiyo point yako sasa iko pamoja na mimi. Ndio maana nasemaje, tusifocus kwenye ushabiki wa kupelekwa na ndege. Sisi hatujazoea hayo mazingira brother. Tuache tuendelee kuishi haya maisha haya. Wenzetu wameshazoea. Nikikutajia takwimu za Yanga kusafirishwa na mashabiki ni zaidi ya mara 4 kwa mimi kushuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo hivi vitu si hatujazoea. Wao wanajishusha kwenye serikali yao. Serikali yao ni sikivu. Wanajishusha na kupeleka maombi. Na ukitaka kufanya ombi, fanya kwa muda sahihi. Walifanya management ya Yanga. Ndio maana sasa hapa ukiangalia uongozi wa Yanga na uongozi wa Simba ni ardhi na mbingu.
Bana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana brother.
Pamoja.